Wa GNT Online TV, T-Dox Mnyama once again, kipindi chako bora kabisa cha miyeyusho. Leo niko mitaa ya Buguruni, nimekuja kupiga story na wana washikaji tofauti tofauti, tujue miyeyusho ni nini, miyeyusho imekaaje, mchongo ni ule ule, usicheze mbali na sisi. Kama bado hujasubscribe, pita katika YouTube channel yetu pale GNT Online TV, nenda ka subscribe, drop comment zako, tutapita nazo, like, share. Bila kufanya hivyo na kuwa so mjanja kabisa. T-Dox Mnyama, ukipenda niite Mr. Miyeyusho, na leo nakuletea Miyeyusho. Niko mitaa ya Buguruni napiga story na washikaji wawili watatu, tujue Miyeyusho imekaaje. Niko na bro hapa mbele yangu, usicheze mbali na mimi nifuate. Inakuwaje?
Ah, fresh kama kawaida zee.
Kama kawaida. Kuna swali kidogo hapa nataka nikuulize mzee wangu.
Ndio.
Hivi nchi ya Nairobi inapatikanika katika bara lipi la Tanzania au Uganda?
Inapatikana bara la Afrika.
Bara la Afrika.
Ndio.
Katika nchi gani ya Tanzania au Uganda?
Umesemaje kwanza?
Nchi ya Nairobi inapatikana katika bara lipi la Tanzania au Uganda?
Hiyo sio nchi, huo ni mkoa.
Huo ni mkoa. Kuna swali lingine hapa nataka niku challenge kidogo.
Ndio.
Utakuwa tayari kunijibu? Kuna nyimbo ina trend sana sasa hivi Bongo inaitwa Zuena.
Ndio. Ah, naisikiaga hiyo nyimbo.
Imba nani?
Kaimba Diamond.
Sasa kuna dogo mwingine anachipukia kwa kasi anaitwa Chibu Dangote, unamjua?
Hapana, huyo simjui.
Sasa wanasema anaweza kuimba kuliko Diamond, unakubaliana nao?
Hapana, mi kwanza huyo dogo mi simjui, kwa hiyo siwezi kuwalinganisha.
Unaweza kulinganisha kwa uwezo wa Diamond unazungumziaje?
Ah, Diamond ni msanii mkubwa, ana uwezo mkubwa sana hapa Tanzania.
Kwa haraka haraka sasa hivi nikikupa 100,000 unaifanyia nini?
Ah, mi 100,000.
Mwangalie yule kule, mwangalie yule. Mwangalie yule.
Ah, ukinipa 100,000 sasa hivi siwezi kosa kazi ya kufanya, sababu nikiwa nao lazima nitabuni kitu gani nifanye.
Nimekupa sasa hivi hapa. Unaifanyia nini? Alikuwa haraka haraka pap umepewa, afu nakwambia fanyia kitu kimoja.
Ukinipa sasa hivi naiweka mfukoni kwanza, afu naenda kufikiria nitaifanyia.
Mimi sitaki kufikirie bwana. Nataka nikikupa sasa hivi una nani, una plan sasa hivi hapo ulipo? Yaani una mpango wa kufanya kitu?
Ah, kwa sasa hivi sina, yani nitakuwa na plani endapo nitakuwa na hela. Sasa hivi sina hela nitaplanije kitu sasa.
Wanasema kwanza inabidi mipango iwepo, alafu hela ikija tunaifanyia ule mpango. Ukiwa na hela mipango akili inabadilika.
Ah, ni sawa lakini mipango ni mingi, unaona?
Ndio nimekuchallenge sasa hapa. Sasa hivi nimekupa 100,000 bu unaifanyia nini?
Ah, kwa sasa hivi nitaangalia tu, kwa sasa hivi siwezi kutoa majibu.
Kwa bwana kapishana na hela mzee wangu. Inaonekana hataki kuwa na miyeyusho. Ameshindwa kuja tukimpa 100,000 anaifanyia nini? Hatujafeli bado. Mchongo ni ule ule. Washikaji wamekuwa ni wengi sana. Usicheze mbali sasa hivi. As I told you before, mchongo ni mmoja. Tunaenda ka subscribe YouTube channel kama bado hujafanya hivyo. Na tuko na washikaji wengi ambao tutaendelea kupiga nao story mwanzo mwisho. Yes, as I told you before, kama nilivyokuambia mwanzo, niko Buguruni napiga story na washikaji. Na stories zimekuwa nyingi sana na hii ni miyeyusho. Miyeyusho imekaaje? Kana mimi nifuate. Kuna mmoja kati ya mwamba kabisa yuko pembeni hapa, ndakuna naye story afu tujue michongo imekaaje. Inakuwaje?
Poa fresh.
Sana kabisa.
Show show.
Nataka nikuchallenge kidogo hapa.
Poa poa.
Au vipi? Parachichi kwa Kiingereza linaitwaje?
Nini?
Parachichi.
Parachichi no. Kidogo hapo amenipiga chenga bro.
Jaribu bwana. Embe linaitwaje?
Embe linaitwa mangoes.
Mua.
Mua sugar canes.
Sugar cane. Parachichi limetupiga chenga.
Parachichi nimesahau kidogo, sio jua.
Yes, poa. Sasa hivi kuna msanii ana trend sana na nyimbo yake inaitwa Zuena, unamjua?
Zuena, yap, nampata.
Nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Diamond, kuna dogo mwingine anaimba anaitwa Chibu Dangote.
Chibu Dangote. Ah, Chibu Dangote, maana Diamond anajiita Dangote. Sasa huyo Chibu Dangote simjui.
Kuna Chibu Dangote sasa.
Chibu Dangote si ndo Mondi?
Hao wawili tofauti bwana.
Ah, hamna.
Kuna Monde afu kuna Chibu Dangote.
Mondi ana majina mengi, Simba, Chibu Dangote wote.
Huyo Diamond tuachana, Diamond tunakaimba Zuena.
Mimi si yani mimi nafuatilia sana mziki kwa Chibu Dangote, yani msanii najua Mondi. Mondi ndo anajitaga Dangote.
Kwa Monde ndo ajita Dangote huyo.
Yeah, huyo huyo yani Simba, Dangote, majina yote yake.
Unafuatilia sana muziki?
Sana.
Sana.
Yep.
Msanii gani anakuinspire sana kufuatilia muziki?
Ah, mimi bwana mkubali Konde Boy. Yani Konde Boy ukimzungumzia Konde Boy ana kwa sababu aso alizopitia, so na mimi napitia kama hizo, so naamini kwamba ipo siku nitafika.
Konde. Sasa umependa muziki au hustling zake?
Yani napenda jinsi anavyofanya yeye na pia ana inspire watu kupambana, yani usi give up, usikate tamaa pia. So yeah, mimi naimba kidogo.
Wewe mwenyewe unaimba? Bwana, acha masema.
Kweli napiga piga flow nini kama zote.
Unaona bro? Hebu nionyeshe ujue GNT Online TV ni platform kubwa sana sasa hivi. Watu wanaweza wakakuona alafu wakakubali kipaji chako. Hebu tushawishi kidogo basi.
Yeah. Yeah. Kweli nimeamini kisichoriziki akili oh.
Japo nilijitahidi kuonesha mapenzi la ukaniona chizi, hao ndo kusema sinaga noti umefata shilingi. Yeah, kidogo.
Unafuatilia mpira?
Mpira so sana.
Sio sana.
Yeah.
Ah, bana sasa muziki unafuatilia mpira, hivi vinaambatana.
Mpira sifuatilia ni so kivile, yani kawaida tu, labda naangalia nini.
Shabiki wa timu gani?
Yanga bana, mkubali Mayele sana.
Yanga. Unakubali Mayele. Hivi Yanga beki wa kushoto anacheza nani?
Na?
Beki wa kushoto Yanga ni nani?
Du. Yanapo changamoto kwa sababu mimi nafuatilia tu ile juu juu nini, yani kishikaji nini nimepita hivi.
Sasa nikwambia tu wapange, uweze kuwapanga mwanangu.
Siwezi wangu.
Basi poa mwanangu, umetisha sana. Thanks kwa time yako bro. Ni mwingine ambaye tulikuwa tunafanya miyeusho ila miyeusho imegoma. Sio kesi. Wapo wengi sana, tutaendelea kupiga na story tuje miyeusho imekaje. Mchongo ni ule ule. Pita katika YouTube channel yako kama bado hujafanya vile. Nenda ka subscribe, drop comment yako, share pia. Utakuwa umekaa kijanja sana na sisi tutapitia, tutafanya kazi. Behind the camera KB Pixel, mmoja kati ya madirector wakubwa wa director ambao anakuja kwa spidi ya hatari, Mr. CEO Thomas Adam Keshi 007 MD. Mashavu yote yanapatikana hapa mzee, usicheze mbali na sisi. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Sana.
Swali.
Wewe unapenda muziki mpira?
Napenda muziki.
Unapenda muziki?
Ndio.
Msanii gani unampenda?
Diamond yao.
Diamond. Kuna msanii mmoja anaitwa Chibu Dangote anamfananisha na Diamond.
Na mimi napenda Diamond yao.
Wewe Chibu Dangote?
Simpendi yule.
Tumwambie kitu chochote Chibu Dangote.
Ah.
Tumwambie chochote kwamba aache kumfuatafuata Diamond au iweje?
Diamond ana nyimbo kali yule.
Diamond ana nyimbo kali.
Ndio.
Ah, sawa, kuna swali lingine nataka nikuulize.
Ndio.
Hivi nchi ya Nairobi inapatikana katika bara gani, la Tanzania au la Uganda?
Na Tanzania.
Bara la Tanzania. Mkoa gani?
Mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Basi baridi mwanangu, umetisha sana. Mimi nashukuru sana kwa time yako. Wewe unaimba?
Naimba.
Unaimba?
Haya.
Unaimba wewe? Kweli?
Kweli.
Hebu imba kwanza kusikie.
Lakini sina nyimbo hapa.
Ila unaimba.
Kwa.
Ah, basi poa sana mwanangu. Ah, poa. Mshikaji wangu nilikuwa napiga naye story na washikaji wapo wengi sana. Tutaendelea kupiga nao story kama kawaida. Usichoke. As I told you before, hii ni GNT Online TV, mchongo ni moja. Nenda ka subscribe YouTube channel yetu, pita Instagram katika akaunti yetu ya GNT Online TV. Utakuwa umefanya poa sana huko, nenda ka drop comment zako, nenda ka share. Pita na washikaji pia. Yes, kama nilivyokuambia niko mitaa ya Buguruni Darajani, naendelea kuleta mieyusho, niite Mr. Mieyusho, ukipenda niite Mr. Habari, lengo langu ni kukujuza habari. Na hii ni GNT Online TV. Naendelea kupiga story na washikaji na hapa niko na bro hapa. Naendelea kupiga ma story tujue kwamba mieyusho imekaaje, inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Sana.
Fresh.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Ah, fresh. Kuna maswali kidogo nataka nikuulize.
Niambie.
Ah, maalum una shilingi ngapi?
2500.
Shilingi ngapi?
2500.
Na hii t-shirt?
5000.
5,000 jinsi.
7,000.
Na hivyo viatu vya chini?
12,000.
Jumla?
Jumla hapo unaweza kujumulisha.
Ah, wewe sasa jumla shilingi ngapi?
12,000, 7,000, 19,000, ukijumulisha 5,000 unapata 23,000.
Jumla inakuwa shilingi ngapi? 23,000. 19,000, 5,000, 2,000 ukijumlisha 23,000.
23,000.
Katisha sana. 12,000, 5,000 ukijumlisha inakuwa shilingi 23,000. Stories zimekuwa nyingi sana. Kuna swali kidogo hapa. Hivi nchi ya Nairobi ipo katika bara gani, la Tanzania au la Uganda?
La Uganda.
Uganda. Katisha sana. Shukrani sana mwanangu kwa time yako, au vipi? Poa, mieyusho endelee kwa mingi. Naitwa T-Dox mnyama, ukipenda niite Mr. Habari. Lengo langu ni kukujuza habari. Huyo ni mwana mmoja hapo katika tuko tunapiga naye story na stories zimekuwa ni nyingi sana. KB Pixel behind the camera. Niite T-Dox mnyama. Pita YouTube channel kama bado hujafanya hivyo, nenda ka subscribe. Bonyeza alama kengele itakayotokea uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notifications zote ambazo tunakuwa tunapandisha katika YouTube channel yetu, na wewe unakuwa ni mjanja mmoja hapo ambao unakuwa haupitwi na matukio. Mchongo ni ule ule, nenda ka subscribe katika YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza alama kengele ambayo itatokea pembeni ya screen yako ili uwe mtu wa kwanza kupata notification kwa matukio yote ambayo tunakuwa tunapandisha katika YouTube channel yetu, bila kumsahau Mr. CEO Thomas na MD wangu bwana mzee wa mashavu kama yote, Final Touch Adam Cash 007 behind the camera mwanangu KB Pixel. Mchongo ni mmoja tu, bado hujapitwa, bado kama unahitaji kuwa mwanafamilia wa GNT Online TV, kaa kijanja, tufuate katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda katika akaunti yetu ya Instagram, kabonyeze GNT Online TV, tufollow huko, tutakuwa tunakupandisha matukio yote ambayo tunafanya mtaani, mtaa kwa mtaa. Na hii ni mieyusho, tulikuwa mitaa ya Buguruni tukifanya mieyusho, tumekuletea mieyusho mwanzo mwisho, na bado hatujaishia hapa, tunaendelea kufanya vyema kabisa. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Zatoji Before, naitwa T-Dox mnyama mnyama kabisa. Danger.